Endapo sasa mmekorofishana ndani ya ndoa, hasa kipindi hiki cha swaumu, unatakiwa wewe na mkeo mfanye nini ili swaumu isiharibike?
Mmekorofishana ndani ya ndoa, cha kwanza baada ya kukorofishana ni kuombana msamaha.
Mm.
Ni kuombana msamaha. You don't have to always be right.
Mm.
Hiyo rule tuishi nayo katika ndoa.
Mm.
Kuna wakati unaweza ukajua kabisa, kwa sababu tumelelewa katika mazingira tofauti, tumekuwa na tabia tofauti, kila mtu ana tabia yake.
Mm. Mm.
Kuna kitu mimi naweza nikakifanya ambacho kwangu mimi labda ni cha kawaida, lakini wewe kikakukwaza.
Mm.
Kuna kitu wewe labda unaweza ukakifanya kama ada, kwako ukaona ni kitu cha kawaida, lakini kwangu mimi kikanikwaza. Kwa nini? Kwa sababu tumeumbwa tofauti.
Mm.
Kwa hiyo unapohisi umefanya au umesema jambo likamkwaza mwenzako, hata kama kwako wewe unaweza ukaona ni la kipuuzi, omba msamaha.
Mm.
Hata kama wewe unajihisi kwamba mbona I'm right katika hili, mbona niko sawa, mbona silioni kosa langu, weka mbali hiyo ego, shuka chini, omba msamaha.
Mm.
Kwa nini? Sheitani anaweza akatumia mwanya huo huo akaingia kati, akavuta huku, akavuta huku, ukakuta ndoa inavunjika, mnapeana talaka, wengine wanapeana talaka mpaka tatu, alafu baadaye akili inaporudi anakaa anaanza kujuta, kwa nini nimemwacha mke wangu talaka tatu?
Mm. Mm.
Anatamani kumrudia. Kesi kama hizo nyingi sana tumekuwa tunazipata kwamba amemwacha mke wake talaka tatu, ukiangalia sababu ni ya kipuuzi, sio sababu ya msingi, sio hoja iliyoshiba.
Mm.
Alafu baadaye anatamani kumrudia mke wake katika mazingira ambayo hawezi kumrudia. Ukiangalia kashazaa naye, ana watoto wawili watatu, hawezi kumrudia, watoto wanaanza kupata tabu katika malezi, inakuwa ni tafarani katika familia. Kwa hiyo jambo la kwanza, shusha pumzi, jishushe, omba msamaha, alafu mengine yanafuata.
Mm. Na taratibu za talaka zikoje? Ni mtu anaweza kuzitoa zote tatu au inakuwaga na process ya kwanza, ya pili na ya tatu?
Taratibu za talaka hii kuna aqwalul ulama, kwa maana options tofauti walizotoa wanazuoni. Kuna baadhi wanasema tatu kwa pamoja haiswihi, kwamba ukitoa tatu nimekuacha talaka tatu kwa wakati mmoja, wanasema haiswihi, inahesabika moja.
Mm. Mm.
Kuna baadhi wanasema tatu kwa pamoja inaswihi.
Mm. Mm.
Wanazuoni wengi wengi wamepitisha kauli inayosema tatu kwa pamoja inaswihi, ili talaka lisichukuliwe kuwa jambo la mzaha mzaha.
Mm. Mm.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema abghadhul halali inda Allahi at-talaq, katika halali ambazo zimeruhusiwa lakini zinamchukiza sana Mwenyezi Mungu ni talaka, kwa sababu talaka ina consequences.
Mm. Mm. Mm.
Mtapeana talaka, kuna watoto. Mtapeana talaka sasa hivi kuna sheria za kugawana sijui mali, sijui kuna nini, vitu vingi, matrimonial, sijui nini, mambo mengi sana ina consequences ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawaathiri hata pande zote mbili, zikashuka mpaka kwa watoto.
Mm.
Malezi ya watoto yakaathirika, watoto wakakosa malezi bora ambayo baadaye ikawaletea shida katika future yao. Kwa hiyo kauli ambayo ni imepitishwa na wanazuoni wengi, talaka tatu kwa wakati mmoja inaswihi, iwe ya kutamka iwe ya maandishi, inaswihi talaka kama talaka.
Mm. Mm.
Akitamka mume wa halali fulani binti fulani, kuanzia leo nimekuacha, talaka tatu, hizo ni tatu na hazina kurudi nyuma.
Okay. Kwa hiyo sio lazima aandike.
Sio lazima aandike. Kuandika ni ushahidi kwamba umerudi kwa wazazi, hey, imekuwaje, ameniacha, tunathibitishaje talaka hii hapa.
Mm.
Lakini kisheria akitamka nimekuacha, amekuacha.
Okay.
Lovey dovey.